عجزت عن مدح الحبيب وحسنه، فالنور ليس تخطه أقلام. هو خاتم الرسل الكرام نبينا، هو سيد للعالمين إمام. صلوا على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. أرسله الله إلينا وأطلعنا على بعض حقه علينا، فقال: لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وسن سنته إلى يوم الدين، صلاة وسلاما دائمين الليل والنهار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani shifa yetu kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimesimama mbele yenu sikuwa ni mjuzi kwa shinda nyinyi, bali kufuata amri kutoka kwa maustadi wangu na mashekhe zangu na kutaraji dua kutoka kwenu tuweze kuwa na sisi kama mlivyokuwa nyinyi insha Allah. Qala Allah Ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum 'ala ba'd. Mada yetu ni kutuonyesha ubora wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuliko mitume wengine na viumbe vyote ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoviumba, na kuwa yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mbora kuliko yote. Qala Allah Ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum 'ala ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyesha katika Qur'anul Karim kwamba amewafadhilisha mitume baadhi yao kwa baadhi, na amefadhilisha vitu kwa baadhi ya vitu, na amefadhilisha miji kwa baadhi ya miji. Hii si kutuonyesha kwamba kule kufadhilisha kwamba wengine si bora, la, ni bora, lakini kuna mbora ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Muhammad. Idha kana Adamu sajadat almalaika fa inna alladhi sallat alayhi almalaikatu huwa Muhammad. Ikiwa Nabii Adam alayhi salam alisujudiwa na malaika, hakika yule aliyeswaliwa juu yake na malaika ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalieni watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ibada nyingi kama swala, saum, haj na nyinginezo, lakini katika ibada hii tukufu ameianza yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na malaika wake, kisha kutuamrisha sasa sisi tulioamini tuitekeleze ibada kama hii. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim. Salieni mtume. Idha kana Ibrahim anjahu Allah wa huwa fi an-nar fa inna alladhi anjahu Allah wa huwa fil ghari wa huwa Muhammad. Ikiwa Nabii Ibrahim alayhi salam aliokolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa katika moto, Hakika yule aliyeokolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa katika pango ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idha kana Musa ta'allama min al-Khidr fa inna alladhi ta'allama min Jibril alayhi salam wa huwa Muhammad. Ikiwa Nabii Musa alayhi salam alijifundisha kwa Khidr, hakika yule aliyejifundisha kwa Jibril alayhi salam ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Idha kana Musa akhraja alma min bayni alhajar fa inna alladhi akhraja alma min bayni asabi'ihi wa huwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallu ala Muhammad. Ikiwa Nabii Musa alayhi salam alitoa maji katika mawe, hakika yule aliyetoa maji katika vidole vyake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hizi shairi zinazosema, vilitoa maji vidole vya Bwana kama mifereji sahaba wakanywa, vilitoa maji vidole vya Bwana kama mifereji sahaba wakanywa, na sisi twasema turudi nyuma, sina mtu mpaka kiyama.
Salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Sallallahu ala Muhammad wal ali kullihim wa sallim.
Kwa hadithi iliyothubutu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika safari, yeye na masahaba zake radhiallahu anhum, wakawa na maji kidogo. Masahaba akamwambia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, twasikia kiu na maji ni kidogo, tufanyeje ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha masahaba wamtilie maji katika mikono yake, na hapo hapo vidole vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vikatoka maji, na masahaba wote waliokuwa pale wakanywa yale maji mpaka kutosheka. Hii ni kuonyesha ubora ulioje wa Mtume Muhammad. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala Muhammad. Idha kana Suleiman sukhirat lahu aljinn fa inna alladhi sukhirat lahu almalaika wa huwa Muhammad. Ikiwa Nabii Suleiman alayhi salam alipewa uwezo wa kutumikiwa na majini na wadudu kama mdudu chungu, hakika yule aliyepewa uwezo wa kutumikiwa na malaikatur rahman ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kisa kilichothubutu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda Taif kulingania dini yetu ya Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga na mawe mpaka akaroa damu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatuma malaika wende kwa Mtume wamuulize, tuwafanyeje watu kama hawa wa Taif? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka kuonyesha uongozi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallama ni mwingi wa rehma, awasikitikia Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasamehe watu kama wale na kuwaombea dua. Je, mimi na wewe tuweza fanya hivyo ndugu yangu Muislamu? Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idha kana Musa shaqqa al-bahr fa inna alladhi shaqqa al-qamar wa huwa Muhammad. Ikiwa Nabii Musa alayhi salam alipasua bahari kwa kisa cha yeye na Firaun la'natullahi alayhi, alipotaka kumuua Nabii Musa alayhi salam na wafuasi wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Nabii Musa ipasue ile bahari kwa fimbo yake na kutawanyika. Basi Nabii Musa alayhi salam na wafuasi wake kusalimika, na Firaun la'natullahi alayhi na watu wake kuangamia. Basi hakika yule aliyepasua mwezi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Muhammad.
Idha kana Yusuf aziza Misr fa inna aziza dunya wa ma nalaha siwa Muhammad. Ikiwa Nabii Yusuf alayhi salam alikuwa ni mfalme wa Misri, hakika yule mfalme wa dunia na zinazopatikana ndani ya dunia si mwingine isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, na hakika tutakupatia ewe Muhammad za duniani na za akhera mpaka uridhike. Idha kana Isa ahya al-mauta biidhni rabbih fa inna alladhi ahya al-quluba al-mauta wa huwa Muhammad. Ikiwa Nabii Isa alayhi salam alihuisha wafu kwa idhni ya Mola wake, hakika yule aliyehuisha nyoyo zilokufa ni Mtume Muhammad sallallahu ala Muhammad. Angalia na tukufu Islam, zile zama za kijahilia, watu walikuwa katika giza, watu walikuwa wamepotoka, watu walikuwa katika ujinga, mpaka masahaba kama Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu alimzika binti yake akiwa hai. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akaondosha giza kama lote, akaondosha ujinga kama wote, akahuisha nyoyo zote zilokufa. Basi hakika huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La nufariqu baina ahadin, atutenganishi. La nufariqu baina ahadin min rusulihi, hatutenganishi katika mitume ya Mwenyezi Mungu au baina mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakin, lakini aradtu, nilitaka an udhhira, nidhihirishe baadha hubbi, baadhi ya mapenzi lisayyidil khalq, kwa bwana wa viumbe, wa habibil haq, na mpenzi wa kweli. Wa nahnu nadhharu hubban lisayidina Muhammad, na sisi twadhihirisha mapenzi kwa bwana wetu Muhammad. Sallu ala Muhammad.
Ikiwa haya yote tulioelezewa kuhusu ubora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuhusu rahma zake kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kuhusu sikitiko lake kwa umati wake wote, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yualia kwa mapenzi yake kwetu sisi. Hal hadhihi al-ummatu allati tarqusu ala al-mawaqi' wa tughanni? Je, umma wenyewe ni huu unaocheza na kuimba katika mitandao ya kijamii? Hiya al-ummatu allati baka an-nabiyyu shauqan ilayha, umma ambao aliulilia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa mapenzi juu yake. Halishababi alladhina yatamayaluna yarqusuna ala almawaqi'i, je, hao ndio mabarobaro wanaotembea na kucheza katika mitandao ya kijamii? Wayudhhiruna nisaahum, na wanaonesha wanawake zao. Wayudhhiruna zawjatahum, na wanaonesha wake zao. Wayudhhiruna banatahum ala almawaqi'i amama nnasi, na wanaonesha mabinti zao kwenye mitandao ya kijamii mbele za watu. Hum alladhina qala anhum an-nabiy sallallahu alayhi wasallama,
Salieni Mtume.
ni wale ambao kwamba alosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuwahusu wao. Ni katika kisa kimoja Mtume Muhammad pamoja na maswahaba zake walipozuru makaburi, Mtume akasema, laqad ishtaqtu ila ikhwani, hakika na watamani ndugu zangu. Qalu, wakasema maswahaba, awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, je, sisi si ndugu zako ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Qal, akasema, Antum ashabi, hakika nyinyi ni masahaba zangu. Amma ikhwani, ama ndugu zangu, fahum qaumun yatuna min ba'dikum, ni watu watakaokuja baada yenu, yu'minuna bi walam yarawni, wataniamini mimi na wala hakuniona mimi. Kwa riwaya zingine, wataniamini mimi na atatoa mali kwa ajili yangu mimi na wala hakuniona. Ni lazima tujue ni vipi tujipambe na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ili tuweze kujifakhirisha na yeye kama alivyojifakhirisha na sisi. Inshallah nitakomea hapa. Kama tumepata ni taufiki kutoka kwa Mola, na kama tumekosea ni upungufu wetu wa kibinadamu, na tunatarajia kukosolewa kutoka kwenu, na tunatarajia dua kutoka kwenu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.